Wakati na watu wanakaa vizuri, naomba kila mmoja weka mikono yako vizuri juu. Weka tu mikono yako juu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako, nipe na Roho wako awe ndani yangu, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi, milele nikae. Hiyo ni prayer point yako kwa Bwana. Milele nikae, nikae, milele nikae, nikae. Ujumbe tulionao jioni ya leo, kazi ya mhubiri wa Injili, kazi ya mhubiri wa Injili, na andiko la msingi ni Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Endelea kupiga hiyo kodi. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Maandiko yanasema, bali wewe huwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Narudia tena, bali wewe huwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Fanya kazi ya mhubiri wa nini? Wa Injili. Amen. Kwa mujibu wa andiko hili tunaona swala la kuhubiri Injili sio passion. Swala la kuhubiri Injili sio feeling. Swala la kuhubiri Injili sio msisimko unaotokana na mahubiri au semina ya wiki moja. Swala la kuhubiri Injili ni maisha ya kila mtu anayemwamini Yesu, ni kazi. Sema kazi. Sema tena kazi. Kwa hiyo kama ni kazi, kazi sio hisia. Uwezo ukasema leo najisikia kwenda benki kazini kwetu, au leo najisikia kwenda karakana ambako nimeajiriwa workshop. Uwezo ukasema hivyo, au leo najisikia kwenda kufanya kipindi cha saa 2 hadi saa 4 mimi kama lecturer. No, kazi sio kitu cha kujisikia, kazi ni wajibu. Sasa maandiko yanaposema ya kwamba tufanye kazi ya mhubiri wa Injili, kinachokuwa kinamaanishwa hapa ni kwamba Mungu anataka kutusisitiza ya kwamba swala la kuhubiri Injili sio hisia, sio kitu cha leo najisikia mood ya kiinjilisti. No, ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa kuchukua kwa uzito huo, na usipochukulia kazi hii kama kazi ya kuhubiri Injili, Utakuwa unachangamka wakati wa mission peke yake au wakati mna door to door, alafu baada ya hapo unapoa, unakuwa kawaida. Wewe mwenyewe unahitaji tena ufanyiwe evangelism. Lakini hii ni kazi, na ni kazi ambayo unaifanya kwa maisha yako yote tangu unapookoka. Hii ni kazi ambayo unaifanya kwa maisha yako yote tangu unafanyaje? Tangu unapookoka. Kwa sababu kuhubiri Injili hakui limited kwenye swala zima la kuongea na mtu kwamba kaka za saizi samahani tunaweza tukaongea dakika 5. Hiyo ni njia mojawapo ya kuhubiri Injili. Lakini njia namba moja ya kuhubiri Injili ni kupitia maisha yako ya kila siku. Sisi ni Injili, sisi ndo Injili yenyewe. We are epistles of Christ. Sawa? Wakorintho sura ya 3. Hizi mic nyingine za wazi zinafanya kazi. Jesus. Jesus, Jesus. Unaweza ukanisaidia hiyo? Jesus. Amen. Basi. Inafanya kazi sehemu moja. Dakika zangu zinakwenda, watu wa mitaa. Nitakurudishia muda. Jesus. Haya. Basi tuendelee bila mic. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuendelee. Unaweza kuongeza sauti kidogo au ndo mwisho hapa? Fanye fundraising ya vyombo. Sawa, sasa hii ni kazi na nimesema kuhubiri injili hakuwi limited kwenye kuongea na mtu one on one au kusimama kwenye jukwaa ukahubiria crusade. Kuhubiri injili basically kunaanza na maisha ya mtu baada ya kuokolewa. Unapookolewa kuna maisha ambayo jamii inayatarajia kutoka kwako yanayo prove ya kwamba sasa Yesu anakaa ndani yako. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa. Sasa maisha yako ya kila siku ndo gospel halisi ambayo mtenda dhambi anaielewa. Tumieni mic zenu basi wateule. Maisha yako ya kila siku ndo injili ambayo inaeleweka kwa urahisi kuliko ya mdomo. Kuna watu wengi wana observe maisha yako bila hata kukuambia. Hawasemi lakini wanaona. Wanaona ukifanya vizuri, wanaona ukiharibu, wanaona yote. Wanaona zaidi ya shalom na Bwana asifiwe. Ya wanaweza kuona darasani nasalimiana shalom shalom za leo, lakini wakati unapokuja mtihani na wakakuona na wewe unatoa bomu, ndo wanaelewa kabisa wokovu haupo. Si kama unanielewa vizuri? Ehe. Sasa maisha yako yanahubiri zaidi kuliko maneno, kuliko tracts na kuliko njia zote ambazo unajaribu kuwafikia nazo watu. Mtu mmoja alisema Biblia ambayo wasiookoka wanaisoma sio hii yenye Mwanzo hadi Ufunuo. Biblia pekee ambayo wasiookoka wanaisoma ni maisha ya mtu aliyeokoka. The only Bible that unbelievers reads daily is the life of a believer. The only Bible that unbelievers read. Wewe mwenyewe unajua ulivyo unavyopata shida kusoma Biblia. Ratiba yako unaiweka na unaiua mwenyewe ya kusoma Biblia. Unafikiri asiyeokoka atasoma? Sasa Biblia pekee ambayo inaweza ikaprove validity of salvation ni wewe na mimi. Kwa hiyo whether unajua hujui, unataka utaki, you are a gospel. You are a gospel. Yaani wewe ndio injili. Mpaka tutakapoanza kuwa na hiyo concept ya kwamba gospel is me and me is the gospel, hautaweza kuwin souls kwa Yesu, kwa sababu unaweza ukawa busy mtaani, unacharuka, unanyosha mkono, unarukaruka, lakini ukija huku maisha yako yanazuia wengine kuokoka. Lakini kama utakuwa wewe unachokihubiri kwanza umekubali kiwe sehemu ya maisha yako, automatic itakuwa rahisi kuwa convince wengine kuhusu nguvu ya msalaba. Maandiko yanasema kwa maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Sasa hiyo nguvu ya Mungu ambayo inapatikana msalabani, huwezi kujaribu kuishare kwa nadharia wakati hatuoni manifestation kwenye maisha yako. Kati ya vitu ambavyo wanakataa hadi kesho ni mtu kuokoka, labda alikuwa mpiga debe stand au muuni, alafu miaka 2 yupo kanisani, alafu bado anasema hoya mwana vipi? Ya, unajua Jesus anakaa humu. Ya, unajua maana hiyo nakataa 100%. The power of gospel has failed. Nakataa ukiniambia Mtu ameokoka bado ana haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. No, haiwezekani. No, haiwezekani. Kama uhuni ulimreform mtu akawa anatembea hivyo au anasema vile, power of the gospel, the power to restore the guy kwenye original position. Nakwambia ukweli, unajua kwa nini nasema hivi? Petro alikaa na Yesu miaka 3.5 na hakukuwa na Roho Mtakatifu wakati huo. Alipokuwa akiongea ili amkane Yesu, yule mwanamke akasema hata kuongea kwako unaongea kama nani? Kama Yesu. Haikuwa rafudhi. Yesu alikuwa toka kabila moja na Petro. Haikuwa rafudhi ya kabila lao. It was the tune, the namna anavyoongea, amestaarabishwa na badiliko la nguvu ya Mungu kiasi kwamba hawezi aongei kama mvuvi. Petro alikuwa mvuvi, na wafahamu wavuvi, mabaharia. Wale watu ndio wana maneno ya shombo, wana maneno magumu. Mtu mgumu kumbadilisha alikuwa ni Petro, lakini kwa muda aliositi na Yesu, hata kusema kwake watu walisema anaongea kama nani? Kutembea, walisema hata kutembea. Wewe ukaniambia you are born again alafu you look like Diamond 100%. Yani kilichobadilika tu ni kwamba unaimba gospel. Ila kuvaa, muonekano unayokuinspire, unamna unavyojiposition, unavyocheza, na wewe unaruka, unacheza, umeshika hapa ya. My brother, you are wrong. Kuna shida sehemu. Kuna mtu mmoja alisema ninawaangalia kina Diamond na wengine wengi ili nijifunze. If those people can teach you, then you are a toilet. Maana yake wewe ni sehemu ya kutupa uchafu. Any duck can fall into you. Kwa maisha yako halisi yanapaswa kubadilishwa na nguvu ya Injili. Biblia inasema tuwe kielelezo katika mwenendo, katika nini? Katika usafi, katika nini? Katika usemi, katika imani na katika upendo. Si sawa? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe nini? Kielelezo. Be a living gospel. Be a proof of a power of change. Hicho ndio kitu ambacho tuna lack. Ukija ukakuta mtu kanywa yogurt yako room, vita ya tatu ya dunia inaanza. Na hapo umetoka kuomba masaa 3. Inafurahisha sana. Unajua vinachekesha, lakini ndio maumivu ambayo Yesu anayapata kutoka kwa watoto wake. We are not the gospel we are trying to tell others. Na ukweli nikwambie, maombi makubwa yanapaswa sio God save the sinners. Maombi makubwa yanapaswa kuwa God change me. Umesikia nilivyosema? Maombi makubwa yanapaswa kuwa God change the sinners. Maombi makubwa yanapaswa kuwa God change me. Niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Sasa na Zaburi ya 51. Maombi yako makubwa yanapaswa kuwa ni uhalisia. Kama Yesu wewe ni halisi, tunda la Roho sio hadithi za Paulo. Basi nataka nilione kwenye maisha yangu. Nione Galatia 5:22, 23 kwenye maisha yangu. Upendo sio upendo kumpenda anayekupenda, ni kumpenda hadi adui. Kumpenda hadi lecturer aliyesema usiponipa mwili na kufanya udisco. Kumfanya hata mtu ambaye mnatofautiana view kabisa, anachokiamini na unachokiamini havifanani, lakini you have to love. Naomba niseme kitu kimoja. Majuzi hapa amefariki mtumishi, mimi kwangu ni mtumishi wa Mungu, genuine servant of God, TB Joshua, the living gospel, TB Joshua. Ila wa Pentecoste wenza, mimi ni Pentecoste na declare interest by the way, kwa sababu kasema mimi ni mtu wa maji mengi, siamini chumvi, sukari na dagaa wala nani za upako, siamini kwenye hizo material, lakini mimi I believe in TB Joshua. Wa Pentecoste wenzangu wamesema sio mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa na anointing water na sticker. That's hiyo ndio iliyowafanya wao wasimqualify. Wengine wanasema babake wa kiroho hatumjui, aliongozwa sana toba na nani? Sawa. Kwa hiyo wana mambo yao. Sasa injili ya kweli ni maisha kama yale ya TB Joshua. That's the gospel. Yale ndio maisha. Unatumia zaidi kwa wahitaji kuliko kwako. More to others and rest yourself. Unaishi upendo wa dhati. TB Joshua amekuwa criticized na wachungaji maarufu akiwemo wachungaji wakubwa kama Hiye Adeboye ambaye ni ndo mchungaji mwenye kusanyiko kubwa duniani, tuseme ana watu karibu milioni 4 Wanakusanyika pale Nigeria kumsikiliza kwenye makongamano yake ya mwisho wa mwezi. Ndio viongozi wa Pentecoste, ndio mababa wa Pentecoste. Lakini alipofiwa na mtoto wake Adeboye, TB Joshua kwa siku tatu aliweka condolences kwenye TV yake, anatoa pole na wanaomba kwa ajili ya familia ya Adeboye, ambaye Adeboye yeye anamcrush TB Joshua ni false prophet, lakini yeye hakumlipa baya kwa baya. What a heart. Mtu anayefundisha upendo na anaudemonstrate kwa upendo kwa namna ya kawaida. Mtu ambaye Mungu amemtumia to the maximum levels, lakini still is very humble. Ukisema namtukuza Mungu kwa Mungu TB Joshua, akasema, please give Jesus the glory. Wewe ukitumiwa unasema Bwana anavyonitumia, mimi najifahamu. Hata nzi akifa kwa maombi yako utatamba mji mzima. Where can we get people who are living what they are preaching? It is very hard. Mtu anaweza kufundisha upendo alafu anakuambia kanisa fulani watu shirikiane. Alafu anaongelea upendo. Anasema ni kanisa. Nao wanataja Yesu na wana Biblia. They cannot talk. Hakuna namna nyingine yote ya kuresolve tofauti zetu za kimapokeo ambazo haziathiri nafasi ya Yesu. Si unaelewa ninachosema? Ukitaka kuelewa vizuri, mimi simefukuzwa. Mimi si mfano wale. Na wote mnataja Yesu, sio? Alafu kuna uwezekano utakutana wote mbinguni kwa mujibu wa mnavyofikiria, sio? Unaona namna ambavyo tunafanya injili kuwa ngumu. Sasa mhubiri wa injili, cha kwanza unachokihitaji, you must preach by your life. Yaani hii ni muhimu sana. Preach by your what? By your life. Kabla ya kukazana na ruka ukariri maandiko yote ya Biblia, unajua namna ya kupangilia ujumbe wa kuhubiri. Hiyo ni ya muhimu, lakini sio sana. Ya muhimu maisha yako yapangilie ujumbe. Preach to people through your life. Unakiongea, mtu anasema napenda anavyoongea, ana hekima, busara ya kiungu iko ndani yake. Yaani kuna mtu mwingine uhitaji kusema sana. Yusufu alipoongea mbele ya Farao, Farao ambaye ajui Mungu wa mbinguni, anaita waganga wa kienyeji kutokea shida. Alisema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Swala la msingi, Farao, roho ya Mungu naifahamu? Uliiona wapi? Kama kuna roho ya Mungu, kwa nini hukuiuliza? Umekwenda kuita waganga. Maanake kuna namna ambavyo unaweza ukaishi mpaka watu wakaconfirm ya kwamba huyu sio tu anahubiri injili, ila yeye ni nini? Ni injili. And that is my prayer to you in Jesus name. Yaani hicho ndio tunachokiomba, kwa sababu jina la Yesu linatukanwa kwa sababu sisi tunahubiri ambacho hatukifanyi na tunafanya ambacho hatukihubiri. Hapo ndio shida kubwa ilipo. Sasa haraka haraka, nani ni mhubiri wa injili? Nani ni mhubiri wa injili? Moja, kila aliyeokolewa na Yesu Kristo naye amepewa wajibu wa kuwapatanisha wengine na Mungu kupitia Kristo Yesu. Kila aliyeokolewa na Yesu Kristo naye amepewa nini? Wajibu wa kuwapatanisha wengine na nani? Na Mungu kupitia Kristo Yesu. Umeokolewa ili uwe mwokozi na wewe. Bado hujanielewa vizuri. Simaanishi kwamba ufe msalabani. Namaanisha unapaswa kuwa conduit, channel ya kupitisha nguvu ya wokovu kwenda kwa wengine ambao hawajafikiwa. Ndio maana Yesu amekutanguliza wewe ili uwe sababu ya wengine kujia msalaba. Kwenye kitabu cha Isaya 49 mstari wa 6 na wa 7 anasema, zaidi ya hayo nitakutoa kuwa nuru ya mataifa na wokovu kwa ajili ya wengi. Nitakutoa kuwa nini? Nuru ya mataifa, the light of nations and salvation unto many. Wokovu kwa ajili ya wengi. Isaya 49 mstari wa 6 na wa 7. Anasema ni jambo dogo wewe kuwa mtumishi wangu. Anaanza na hiyo sentence. Ni jambo dogo wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzirudisha kabila za Yakobo na Israeli. Alafu mstari kipengele kinachofuata anasema zaidi ya hayo nitakutoa kuwa nuru ya mataifa na wokovu kwa watu wangu. Kwa maana yake Mungu ametutanguliza kwenye ufalme wake na ametuokoa sisi ili tuwe channel ya wokovu kuwaendea wengine. Sema amen. Kwa hiyo number one assignment ya ulionayo ni wewe kuwa reason of salvation to others. Ndio maana kuna maandiko yanasema wengine tuwaokoe kama kwa moto. Tuwafanyeje? Tuwaokoe kama kwa moto. Maana yake sio Yesu tu anayeokoa. Yesu anaokoa kupitia wewe.
Yeye ndio mwokozi wa roho za watu, lakini anayefika kumwakilisha kwa mhitaji ni wewe na mimi. Amen. Sasa Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. Maandiko yanasema Mungu ametupa sisi huduma. Huduma ya nini? Ya upatanisho, na ametupa kitu kingine kinaitwa neno la upatanisho, kana kwamba Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Amen. Kwa kila mmoja, huduma namba moja nilisema day one ni wewe umepewa huduma ya kuwa mpatanishaji kati ya mwenye dhambi aliyemkimbia Mungu na Mungu anayemtafuta. Mungu anamtafuta mwenye dhambi, mwenye dhambi anamkimbia Mungu kwa sababu ya dhamiri na mhukumu. Wewe unapaswa kumwakuta, wewe ndo bridge. Waambie usikimbie tena. Huyu Mungu unayemkimbia, na mimi nimewahi kuwa kwenye situation yako, amenipatanisha, ni baba yangu na nakupenda, nataka uje huku. Tunakwenda sawa sawa. Hiyo ndo number one mission. Kila aliyeokolewa ni mhubiri wa Injili. Mwingine anajificha kwenye kichaka cha mimi siwezi kuhubiri, nitatoa hela. Hapana. Hapana, ndio maana umepewa mdomo pia. Kabla ya kutoa hela, toa mdomo, toa maneno, toa sauti. Amen. Isaya 58:1 inasema, paza sauti, piga kelele, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Piga kelele, paza sauti, speak out. Isaya 58:1. Aya. Nani anapaswa kuhubiri Injili? Namba 2, kila anayejua kwamba roho ya mtu mmoja ni ya thamani mno kwa Mungu. Na kila mmoja aliyeko hapa anafahamu, kwa sababu jana tumejifunza thamani ya roho moja. Kwa kila mtu anayejua kwamba roho moja ni ya thamani kwa Mungu anapaswa kufanyaje? Kuhubiri Injili. Hebu imagine, unaweza kukuta Mama Samia kuna wakati alisoma na mlokole primary au sekondari, hakumhubiria, akasema unajua na dini yake, inabidi tuheshimu dini za watu. Sasa hivi mpaka amekuwa rais akiwa imani tofauti. Huenda kulikuwa na opportunity ya kumwini kwa Yesu. Kuna mtu aliipoteza kwa sababu ya ushikaji, kwa sababu ya kuheshimu dini za watu sana kiasi cha kutowaambia kuhusu Yesu. Kuna mawaziri wengi walisoma na warokole na wengi walikaa nao room hata chuo sekondari na wakuwahubiria. Sasa hivi ni mawaziri wanaoiba. Wanaiba, wanafanya kila ujinga kwa sababu kuna mrokole alipata opportunity ya kusema kitu. Kuna watu mnasoma nao hapa madarasani, usipoongea nao baada ya muda atakuwa jaji mkuu mwizi, jaji mkuu anayepokea rushwa, anayepindisha haki. Lakini kulikuwa na opportunity, alikuwa anakusikiliza, akipata stress ya mahusiano anakuambia. Hiyo ndio ilikuwa opportunity ya kumintroduce kwa Yesu. Ila ukaona kwamba sasa ya mambo nayo, unajua ni ufunuo, wokovu ni ufunuo. Ni neema, yani mpaka Mungu amtafute mwenyewe. Kuna neema ndiyo, lakini kuna wajibu wa sisi kuifunua neema kwa watu. Sema amen. Nani anapaswa kuhubiri Injili? Namba 3, kila anayejua maumivu na mateso yanayomngoja mwenye dhambi milele endapo atafia dhambini au Yesu akirudi akiwa bado hajaokoka. Kila anayejua maumivu na mateso yanayomngoja mwenye dhambi milele milele endapo atafia dhambini au Yesu akarudi, huyu mtu hajafanyaje? Hajaokoka. Kila anayejua kwamba mtu akienda dhambini, akienda kuzimu, kuna mateso yasiyovumilika, yasiyozoeleka. Yesu alisema kuna funza ambao hawafi. Hebu fikiri, na sio funza wale wa chooni, wale wa laini soft. Hawa funza wanaozungumzwa ni wana meno kama ya nge kwa mujibu wa Biblia. Anakuingia hapa, anakutoboa, anatokea upande unaofuata. Funza wasiokufa, na bado kuna moto, na bado hakuna maji. Unasikia kiu na hakuna maji. Maisha ambayo yalimshinda tajiri akatamani ndugu zake wasije. Sasa kama ni pagumu hivyo, wewe unayejua huu kweli, you must say something. Wewe ndo kibao cha kuzuia watu wasiende kuzimu. Kuna vitabu nataka ni recommend kwako. Kitabu kimoja kinaitwa One Thing You Cannot Do in Heaven. Naomba uandike pembeni nyuma ya daftari. One Thing You Cannot Do in Heaven. Kimeandikwa na Mark Kyle. One Thing You Cannot Do in Heaven. Mbinguni sifa zitaendelea. Ukitaka kusoma Biblia, Yesu mwenyewe ni neno, kwa unaweza kumsoma. Lakini mbinguni hakuna opportunity ya kuwin souls. One thing you cannot do in heaven. Alafu kuna kitabu kingine kinaitwa One Minute. One Heartbeat Away. One Heartbeat Away. Nacho kimeandikwa na huyo Mark Kyle. Tafadhali someni. Saa moja wapo Kwa nini hakuhubiri Injili? Kwa sababu hamko informed na muone uzito wa hili jambo. Alafu hujawahi kukaa chini ukafikiri mtu akienda kuzimu hatoki tena. Kwa maana shangazi yako yule aliyekufa akiwa mlevi yuko kuzimu na hatotoka tena. Na kila mtu unayemuona, mshikaji wako, classmate wako, roommate wako, akifa akaenda kuzimu hatatoka tena. Ukishajua hayo, unaweza ukavumilia atakapokuwa kuzimu analia, anasema Mungu, wewe ni Mungu wa haki. Samueli alikaa na mimi hall 1, lakini hakuwahi kuniambia kwamba kuna kuzimu. Hakuwahi kuniambia kuna mambo ya kujiandaa na umilele. Utakuwa unajisikiaje hata kama uko mbinguni mtu anakulalamikia kuzimu? Namba 4, nani anapaswa kuhubiri Injili? Namba 4, kila anayetaka kufanya Mungu na malaika zake wafurahi. Kila anayetaka kufanya Mungu na malaika zake wafurahi. Kila anayetaka kufanya Mungu na malaika zake wafurahi anapaswa kuhubiri Injili. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu anapenda sifa. Ni mpaka nilisikia mtu mmoja anaongea uongo ya kwamba chakula cha Mungu ni sifa. Mungu hali sifa. Mungu hali sifa kwa sababu kabla hujaja alikuwa anaishi. Alikuwa anakula sifa za nani? Kabla hajaumba mtu Mungu alikuwa ana exist, alikuwa anasifiwa na nani? Kwa sababu yeye alikuwa hapo milele iliyopita, milele na yuko sasa na atakuwa hapo milele ijayo. Kabla hajaumba yeyote wala chochote, alikuwa ana exist yeye peke yake. Hajaumba malaika wala makerubi, alikuwa anaishiji. Alikuwa anakula sifa zake mwenyewe, sio? Kwa hiyo nataka kwanza muondoe kiburi nyinyi praise and worshipers. Na kiburi mnataka kumfanya Mungu afurahi. Mwezi mkamfanya Mungu afurahi. Kama furaha hana, hana. Kama anayo, anayo. You can never do anything to convince God for anything. He is God on his own. Hahitaji kura yako wala ushauri wako. Kwa unaposifu ni kwa faida yako. Kusifu ni kwa faida yako. Ukisifu anayefaidika ni wewe, gereza lako linavunjika, unatoka. Sio Mungu, wewe. Ukisifu bahari ya Shamu inagawanyika. Ukisifu vitu vinatokea. It's for your good. Sio kwa ajili ya Mungu. Yaani kwa sababu usiposifu Mungu anaendelea. Nafikiri Mungu anakwashakoga sifa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kikitokea mbingu zinafurahi, kuleta mtu kwa Yesu. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nakwambia kabisa, watu wanasema the power of praise. Unasoma kitabu the power of praise. Namna ambavyo unaweza ukadance mpaka Mungu akaleta hela. Wewe acha ujinga wewe. Kuna kitu kimoja tu kinaweza kikaconvince Mungu, kwa sababu ndio kilichomsababisha amtume mwanaye. Unakifahamu? Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Luka 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Paulo anasema ni jambo la kuaminika ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na mmoja wao ni mimi. Namba wa kwanza wao ni mimi.